Mjue Jenerali Dr. Sam Nujoma, safari yake ya kijeshi kutoka Mbeya, Iringa hadi Dodoma. Miaka 91 iliyopita mzee Taletukulu Daniel Utoni Nujoma na mkewe Kuku Helvin Mpingana Kondombolo walijaliwa mtoto na kumpa jina lake Sam Shafiishuna Nujoma. Sasa ni Sam Shafiishuna Nujoma, ni mzee pichani, kiongozi mkuu mwasisi wa taifa la Namibia akitokea misitu wakati akikabiliana na mkoloni katika nchi iliyoitwa South West Africa ambayo sasa ni Namibia. Jenerali Dr. Sam Shafiishuna Nujoma sasa amefikia umri wa miaka 91. Alizaliwa tarehe 12 mwezi Mei mwaka 1929. Katika maisha yake ya kuikomboa South West Africa ambayo sasa ni Namibia, hata msahau Mwalimu Julius Nyerere. Hata sahau safari yake ya kijeshi kutoka Mbeya hadi Iringa kisha Dodoma. Akiwa South West Africa ambayo sasa ni Namibia, alitegewa mtego ili akamatwe, lakini kwa ujuzi wake wa intelijensia alitokea Zambia kisha Kongo Kinshasa. Siku chache baadaye akarejea tena nchini Zambia na kusonga mbele hadi mjini Mbeya, Tanzania. Mwanajeshi ni mwanajeshi tu. Inaelezwa kwamba akiwa mjini Mbeya alishikwa na homa. Baada ya vipimo alibainika kuwa na malaria, akalazwa. Siku chache baadaye akapata fununu kuwa bado anawindwa na mabeberu hata hapo Mbeya. Hakujali kuumwa kwake, akatoroka wodini na kutokomea kusikojulikana. Siku chache baadaye ikajulikana kuwa yupo Iringa. Wakati huo magari ni adimu sana. Kijana wa watu alijitahidi hadi kufika Iringa. Hapo Iringa alihisi usalama wake bado upo mashakani. Alitamani kufika Kongwa Dodoma, ambako ilikuwa kambi ya wanajeshi wa Namibia wakipatiwa mafunzo hapa Tanzania ili wakaiokoe nchi yao. Mpaka sasa nchi ya Namibia, mji wa Kongwa hapa Tanzania, wanauheshimu na hata kutunza kumbukumbu zake katika makumbusho ya taifa lao. Kwao Kongwa ni moja kati ya sehemu ambazo wanazikumbuka katika harakati zao za kudai uhuru. Sam alipofaulu kufika Dodoma, nafsi yake ikasuhuzika na kuwa na amani. Baadaye alielekea mjini Dar es Salaam kuonana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kueleza masaibu yake aliyoyapitia mpaka kufika Tanzania, Sam alipewa kitambulisho cha kusafiria, yani passport, kwa jina bandia ili kujificha. Aliitwa Sam Mwakangale na kujulikana kama Mtanzania. Kitambulisho hicho kilimfaa sana katika safari zake za kimataifa akijulikana kama Mtanzania. Yote haya ni kutimiza azima yake ya kuwa na South West Africa, yani Namibia huru. Aliyefanya hayo akiwa na chama cha SWAPO, yani South West Africa People's Organization, wa harakati za kudai uhuru. Alifaulu kuwapata watu mahiri katika jeshi lake lililokuwa na kambi maeneo mbalimbali kusini mwa Afrika. Watu hao ni kama vile Peter Eneas Nanyemba ambaye alifundwa kijeshi mkoani Tanga kisha Kongwa Dodoma Tanzania. Mukwana Ngobe Agostino Emmanuel, mwanamke pekee katika jeshi hilo ambaye alipata mafunzo Kongwa Dodoma Tanzania. Inaelezwa kwamba Mukwana Ngobe ni mwanamke wa kwanza kuwa mwanajeshi nchini Namibia, hivyo kufungua milango kwa wanawake wengine kujiunga na jeshi. Yuko pia Kamanda Elias Haulyajaba ambaye alikuwa kambi iliyokuwepo Zambia. Kamanda Elias ni shujaa aliyesafiri kwa mguu kwa muda mrefu, miezi mitatu porini kutoka Zambia hadi Angola peke yake. Alisafiri kwa kujificha mara kwa mara ili mabeberu wasimkamate. Mukwanagobe pia ni muuguzi namba moja katika jeshi hilo. Sasa umri wake umekwenda. Jenerali Dr. Sam Shafiishuna Nujoma, pichani, maarufu kama Sam Nujoma, hakuficha huzuni yake wakati wa kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huenda alimchukulia kama nduguye wa familia moja. Sam Nujoma alilia kwa uchungu sana mjini Dar es Salaam baada tu ya kutua uwanjani. Sam pengine aliona kuwa amempoteza mtu ambaye bado alimuhitaji. Sam pengine aliona kuwa amepoteza dhahabu ya mwisho iliyokuwa imebaki ghalani. Taifa la Namibia kwa sasa linaongozwa na Dr. Hage Geingob. Kwa heshima, jijini Dar es Salaam ipo barabara yenye jina la Jenerali Dr. Sam Shafiishuna Nujoma.
Vilevile nchini Namibia lipo eneo maalum lenye jina la Mwalimu Julius Nyerere. Historia ya Jenerali Dr. Sam Nujoma imesimuliwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.